Nitoe pole kwa wale ambao wametangulia mbele ya haki, pia tuwaombee ndugu zetu ambao wamepoteza uhai kwa siku ya leo, ambao walikuwa wanakuja kuisupport timu yao ya Namungo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi, na wale ambao wako wanaumwa, Mwenyezi Mungu awape afya njema, warudi katika majukumu yao.
Jasho jingi sana.
Jasho jingi kwa sababu umeona mpira ulikuwa mgumu kidogo. Kwa hiyo jezi namba 12 ikiwa jukwani imetenda haki, ilikuwa na shangilia jukwani, ndio maana unaona jasho, na jezi zingine ambazo zinaishia namba 11 zikiwa chini zimepambana kadri ya uwezo wao. Kwa hiyo kila mmoja kwa anafanya kila ambacho kiwa kinastahili.
Namungo kama walikuja na plani zao, walitaka kuwategua hivi.
Plani ilikuwa ni kubwa sana kwa Namungo kwa sababu mwalimu ambaye alikuwepo Namungo sasa hivi tayari tushakuwa naye muda mrefu, anatujua, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, anatufahamu, lakini mwisho wa siku ukubwa au ukomavu umeonesha Yanga Afrika, tumeonyesha ukomavu wa hali ya juu. Hiki ambacho tunawapongeza viongozi wetu, na mimi niseme kitu kimoja, nampongeza sana kiongozi wangu Engineer Hersi Said kwa kuthamini mshabiki, kwa sababu tumesafiri tukitoka Tanzania kwenda Rwanda kwa pamoja na tukafika kule na yeye pamoja na kamati yake ikatukulipia viingilio kuingia uwanjani. Kikweli hizo ni point tatu ambayo yeye amezichukua moja kwa moja. Hakuishia hapo. Viongozi pia wakathamini leo dakika 12 mmeona dakika 12 mashabiki na viongozi wamesimama kushangilia hii siku mahususi ya mashabiki. Licha ya kuwa tuna majonzi baada ya wenzetu kama wamepoteza uhai, lakini niwaambie huu ni mpira mkubwa, ameonesha kila ambacho alistahili. Kwa hiyo tunastahili matokeo yaliokuwepo.
Leo hamkuwa mnahitaji 5G, leo 1G imetosha.
Yes.
Leo mlikuwa hamhitaji 5G, 1G imetosha.
Leo hii ni marathon ndugu yangu. Kwa hiyo tunatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa. Mgonjwa akija vibaya tunampa dozi, lakini leo hii Namungo sisi walikuwa wanaomboleza, ndio maana umeona mikononi mwao kwa kuna vitambaa vyeusi wakiwa wanaomboleza. Kwa hiyo tulikuwa nao pamoja, kwa hiyo ndio maana umeona matokeo kidogo yamekuwa ile dozi tumepunguza kutokana na majonzi ambayo tulikuwa nayo wote. Watanzania wote tuna majonzi, tunaungana nao Namungo, pia tunawapa pole. Kwa hiyo ndio maana umeona kidogo tumepunguza ile dozi ambayo tulikuwa tumeizoea, lakini kwa anayekuja ajiandae, tutaendeleza pale tulipokuwa tumeishia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Fumau.